Anhu biha khatia, kuna madhambi ameyafanya, Mungu anamfutia yale madhambi. Madhambi yanafutwa kwa sababu ya hatua tu. Nyuma zilizopita walikuwa wala hawana vitu kama hivi. Hiyo jamaa kama jamaa ni hususia kwetu sisi ummati Muhammad. Sheikh al-Bajuri anasema katika hashia yake, katika miongoni mwa vitu maalum tulivyopendelewa ummati Muhammad ni jamaa, khususia katika zile khasaisun nabawiyya fi hadhihi al-umma, khususia za Mtume Muhammad alizopewa na Mungu katika umma huu. Ana zake khususia, ana mambo yake maalum amepewa na Mungu, na sisi tumepewa mambo yetu maalum kwa sababu ya Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu. Katika hayo mambo maalum, swala ya jamaa, ili Mungu tu atusogeze kwake, ili Mungu tu awe na sisi, ili sisi tu tuwe karibu na Mungu. Ukiweka hatua, thawabu, daraja. Tena sio daraja peke yake ya thawabu, unaondoshewa na madhambi. Akishaingia msikitini, madamu umekaa unasubiri swala ya jamaa, tafsiria moja moja, madamu umekaa unasubiri swala ya jamaa, unaandikiwa thawabu. Maana yake madamu unasubiri swala ya jamaa, unaandikiwa upo kwenye swala. Ma tahbisuhu sala, madamu swala ndio inakuzuia, unaandikiwa swala. Sio hivyo, malaika nao wanakuombea msamaha. Wal malaikatu yusalluna ala ahadikum madama fi majlisihi alladhi salla fihi allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu allahumma tub alayhi ma lam yudhi fihi. Wanakuombea msamaha malaika, unakaa tu basi. Hatuoni kama vitu maalum hivi. Tena msamaha wenyewe malaika anakuombea msamaha, umekaa msikitini. Sharti moja tu Mtume kasema, ma lam yudhi fihi, asitokwe na udhu mtu. Ma lam yudhi fihi, usitokwe na udhu. Ukitoka na udhu nenda katawadha, rudi tena.